Nimefurahi sana kuwepo kwenye huu mkutano na kitu nilichoondoka nacho ni kwamba vijana sasa hivi wanazingatiwa sana, hususan kwenye ajenda hii ya maji, na kama tunavyojua ukosefu wa maji pia unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati wa mabadiliko ya tabia ya nchi tunafurahi sana kwamba tumekuwa considered kwa kiasi kikubwa, na sio sisi tu, lakini vijana wote wamekuwa wamehusishwa kwenye mkutano huu na tumewaona, tumeshuhudia. Mimi mwenyewe nilikuwa kijana ambaye nimeshirikiana kwenye kutoa maoni yangu nikiwakilisha Bunge la Tanzania la Vijana chini ya Bunge la Vijana la Maji kwenye Afrika.
Nikamuuliza ni jambo gani la kipekee anaona linaweza kuondoa dunia hasa Afrika kwenye tatizo la maji.
Ni kuzingatia sana mabadiliko ya tabia ya nchi na kuungana sote kwa pamoja. Umoja wa Mataifa kuanzia siku ya kwanza ya kikao hiki hapa mjini New York wamehusia sana kwamba tushikamane pamoja. Wanaharakati wa mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na maji tuungane sote kwa pamoja, tukiungana, vijana wakiungana, wazee, kila mtu akiungana na kila nchi ikiungana, kila mtu aka play role yake, sote tunaweza kwa asilimia kubwa kupunguza tatizo la maji duniani.
Na je, kuna mifano yote ya vile ambavyo vijana wanaweza kushiriki katika kutatua tatizo la maji duniani?
Ukiangalia mfano mtu kama mimi ni mwanaharakati wa mabadiliko ya tabia nchi, na mara nyingi kukitokea mabadiliko ya tabia ya nchi inasababisha ukosefu wa maji. Mfano watu wakikata miti, watu wakichoma misitu, watu wanavyotumia mkaa wanakata miti pia, kwa hiyo maji tunazidi kufanyaje kupungukiwa na maji. Kwa hivyo tumeshaanza kufanya juhudi. Tayari tuna kampeni zetu nyingi, tunasoma na mti ambayo inasimamiwa na waziri wetu wa mazingira Suleiman Jafo, na tumeshaanza kupanda miti mingi sana kwenye mashule, na pia tuna advocate policies za kutokukata miti. Tuna advocate watu watumie mianzi badala ya kukata miti. Siku hizi kuna mikaa ya mianzi na nini. Kwa hiyo nikiongelea kwenye engo yangu kama climate change activist, tumeshaanza kufanya jambo na vijana wote wakaamua kushikana mkono, wakaamua ku advocate upandaji wa miti na utunzaji wa misitu. Kwa kiasi kikubwa tunaweza kutatua changamoto za maji nchini kwetu.
Na ujumbe wake basi kwa wanasiasa ambao ndio hasa washika mpini wa maamuzi kuhusu maji.
Ni waombe tu wasiache vijana nyuma, waweke vijana katikati ya maamuzi na katikati ya ajenda zao, kwa sababu vijana sio kwamba tu ni taifa la kesho, lakini pia ni taifa la leo, na sisi pia kwa kiasi kikubwa sana tunachangia kwenye kutekeleza policies ambazo zitasaidia kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji pamoja na kupunguza mabadiliko ya tabia ya nchi. Pia kipekee nipende kumshukuru sana waziri wetu wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, kama atanisikia popote alipo. Nimefurahi sana kwa sababu kwenye wizara yake anahusisha sana vijana kwenye youth policies pamoja na dialogues, na ameahidi sana kwamba atazidi kutushirikisha na anaheshimu sana uwepo wetu na mchango wetu, na amefurahi sana kutuona baadhi ya vijana wa Tanzania hapa mjini New York, Umoja wa Mataifa, kwenye mkutano wa maji.